Tunapaswa kumshukuru Mungu kutupa serikali ya viongozi wenye upeo mkubwa. Kwa nini? Sasa hivi nyinyi ni mashahidi. Kupitia jeshi la polisi tuna kitu kinaitwa polisi kata. Nchi nzima kila sehemu kuna nini? Kuna polisi kata. Na niliwaambia mfano mimi ni polisi kata wa wapi? Gamboshi. Kwa hiyo kupitia fursa hiyo jamii tunaifikia kwa mradi ule wa ushirikishwaji jamii, tunawaambia huko huko walipo kupitia kata zao. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tumekuwa tukitoa elimu kupitia vyombo vya habari. Kama ni wasikilizaji wazuri wa vyombo vya habari, mtasikia kila mara tumekuwa tukitoa elimu. Angalieni nchi yetu inavyoenda kwa kasi. Angalia Mheshimiwa Rais Dr. Samia anavyozidi kutuletea maendeleo. Nani wa kwenda kuwa kiongozi kama sio wewe ambaye uko chuoni leo? Hiki ni chuo cha biashara, si ndio? Nani atakuja kuwa waziri wa fedha baadaye? Mimi Msuku. Mimi najua mambo ya polisi jamii. Kwa hiyo tunatamani wataalamu wengi kutoka hapa. Kesho kesho kutwa ndio mje muongoze nchi. Kwa hiyo mahusiano yasiwe sababu ya kusema wewe ufanyeje? Ufe. Hey! Alafu kila jambo wewe linakushinda, shirikisha hata mwenzio ambaye unamwamini. Mwambie, aisee, hapa 1 2 3. Atakusaidia. Atakusaidia. Usikomae tu peke yako unaona yani amenitosa kabisa wakati tulioahidiana. Maisha lazima yaendelee. Usilazimishe. Mnaelewa ndugu zangu? Ni kukosa uzalendo kusema ukajiue kwa sababu ya mahusiano. Ni jambo baya. Fikiria, tuwe na uchungu na nchi yetu. Mzazi wako alipata ujauzito wako, si ndio? Akapambana changamoto za mimba, baadhi wanazijua. Miezi 9 akakuzaa. Kapambana na wewe, unanyata mbele za watu, huoni aibu. Kavumilia, kakulea hivyo hivyo kwa kuungaunga, umesoma. Leo umefika chuo. Eti unaona huyu demu wako ni wa maana kuliko mama yako aliyekulea. Ujinyonge, unywe dawa. Si anatokea vyuoni huko, kwani nyinyi hamsikii? Sitatamani kusikia IFM akatokea mtu wa hivyo. Jipigieni makofi.